Uchaguzi mdogo wa Simba utafanyika Februari 7 mwakani, lakini kabla ya kufikia siku hiyo kuna mchakato wa kamati kupitia fomu za wagombea hao, usaili pia na pingamizi. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado huja subscribe, na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia tano notification. Lengo tu ni kupata taarifa zetu bwana. Ni kwamba uchaguzi mdogo wa Simba unafanyika Februari 7 mwakani, lakini kabla ya kufikia siku hiyo kuna mchakato wa kamati kupitia fomu za wagombea hao, usaili pia na pingamizi. Uchukuaji na urudishaji wa fomu ulimalizika na wagombea wanane waliojitokeza kuchukua fomu ambao ni mwenyekiti wa zamani wa klabu hiyo Hassan Dalali, Ayub Semvua, Mohamed Soloka, Victor Anthony, Rashid Shangazi ambaye ni mbunge wa jimbo la Lushoto jijini Tanga, Juma Nkamia, Binton Mwakisu na jaji mstaafu Kasim Nyangirika. Kwa mujibu wa katiba ya Simba ibara ya 27 inayoeleza sifa za wagombea, kipengele cha kwanza A inaeleza kuwa mjumbe mmoja atachaguliwa kama mwenyekiti na ni lazima awe na taaluma kiwango cha chini cha elimu ya angalau shahada ya kwanza au sifa inayolingana na hapo kutoka chuo kikuu kinachotambulika na taasisi ya vyuo vikuu Tanzania TCU. Kwa sababu uchaguzi huu unalenga nafasi ya mwenyekiti, basi kamati ya uchaguzi ya Simba chini ya mwenyekiti wake Boniface Lihamwike itatumia kanuni hiyo kipengele cha kwanza A. Lakini uchaguzi huu ungekuwa uchaguzi mkuu, basi ungelazimu wajumbe wa nafasi zingine nne za wajumbe basi wagombea wanatakiwa kuwa na elimu isiyopungua kidato cha 4 na angalau mmoja awe mwanamke. Lakini katiba hiyo imefafanua kuwa mwenyekiti anayechaguliwa na wanachama atakuwa mjumbe wa bodi ya wakurugenzi pamoja na wajumbe wengine, lakini ana nafasi ya kuteua wajumbe wawili kutoka upande wake watakaoingia kwenye bodi ya wakurugenzi moja kwa moja. Lihamwike alisema kuwa wanapitia fomu za wagombea hao na baada ya hapo watafanyiwa usahili na kutakuwepo na muda kwa kuwekewa pingamizi kabla ya kuanza kampeni. Kanuni zipo wazi na ndizo tunazozitumia kwenye uchaguzi huu. Katiba ya Simba inajieleza sifa za wagombea ni zipi. Hivyo kwa mgombea ambaye hatakuwa na sifa mojawapo ikiwemo elimu, basi atachujwa na kamati kabla hata ya kuwekewa pingamizi. Katika kamati yetu ipo imara na inasimamia kwenye katiba ya Simba ambayo ipo wazi, hataonewa mtu, bali taratibu zitafuatwa. Usahili itafanyika ndani ya siku 2 zijazo, alisema Lihamwike. Namna hiyo uchaguzi huo ambao unatarajiwa kufanyika pale Januari 7 mwakani mwaka 2021 kumtafuta mwenyekiti wa Simba Sport Club. Bwana, hii ni Talent Online TV, lakini pia ni Sport Hit. Kama bado hujasubscribe na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote. Niseme tu sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine vya hapa Talent Online TV. Kwa heri.